Bwana, leo ndani ya Dev leo tunaona kwamba Inshwari akiwa anaongea na kaka yake na kumwambia kwamba mimi leo nimeshakuombea sana na ibada zangu na imani zitatiki. Lakini pia tukija kwa mdogo wake wa Sonakshi leo tunaona kwamba akiwa amempigia simu dada yake na kusema kwamba nimeachana na Vicky, nadhani hiyo ndio furaha yako. Lakini baada ya muda kidogo tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Sona. Leo tunaona kwamba Vicky naye hajakwepesha, ameamua kumfuata Sonakshi na kumwambia kwamba hivi wewe unajikuta nani, kwani Vicky ni mtu mmoja tu. Na leo tunaona Sonakshi akimwambia kwamba mimi najua kwamba mdogo wangu hakupendi tena na wala hakuhitaji. Lakini tukija katika upande wa Vicky tunaona kwamba akiwa amechukia sana na kitendo cha Sonakshi kumtenganisha yeye na mpenzi wake. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Lakini baada ya kuwa ametoka pale Sonakshi leo anakuta pale bembeo yake ikiwa imetolewa na anauliza kwa nini unaitoa bembeo yangu na kuiondoa. Lakini akiwa anauliza hivyo, kumbe mama naye hayuko mbali. Na leo tunaona kama mama kitendo cha kuiweka bembeo na kuumia mwana hicho kitendo yeye hajakipenda. Na tunaona kwamba mama akijibu na kusema kwamba sitaki tena mwanangu aumie kwa sababu ya hiyo bembeo. Na je, unadhani itakuwa vipi katika usiku huu wa leo? Maana tunaona mambo yanazidi kutaradadi na mama leo inaonekana kitendo cha kuwekwa bembeo hii na kuumia mwanae yeye hajakipenda. Kama tunavyojua anampenda sana mwanae. Lakini tukija leo kwa wifi, naye anasema kwamba mama na Devi wana mipaka yao ambayo hata sisi pia huwa hatuwezi kuingilia, na inaonekana kwamba Sonakshi anazidi kupitia wakati ambao sio mzuri kwenye mahusiano yake. Lakini pia tunajua kwamba Sonakshi anampenda sana Devi na hahitaji mahusiano yao yatenganishwe kwa ajili ya watu tu wa pembeni. Lakini tukirudi tena kwa bibie leo tunaona akizungumza na kusema kwamba wewe cha kufanya inabidi uwaache hivyo hivyo, kwani wewe hujui walitoka wapi na wameanzia wapi. Lakini tukirudi tena katika upande huu leo tunapata kuona Nadhara akiwa anaongea na kusema kwamba wewe unataka Devi afanye kazi zake, basi na kuomba umwache. Lakini pia nenda kwenye chumba cha mama mkwe wako ndo utakuta Devi yupo na nani. Lakini Sonakshi kama kitu hicho kimemshtua na kuona kama kuna kitu gani ambacho walikuwa wanamficha watu hawa ambacho yeye hakijui. Lakini tukirudi tena katika upande huu leo tunapata kumwona mama akiwa anamvalisha nguo mwanaye, yaani amembebea nguo ili amvishe. Na je, unadhani ni nini ambacho anakihitaji mama huyu? Kwani tunajua kwamba anachukua nafasi kubwa sana ya mwanamke ambaye anatoka naye kimahusiano, yaani ni mke wake Sonakshi. Unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mambo yanazidi kutalada. Lakini baada ya muda kidogo inaonekana kwamba Sonakshi akiwa amewakuta watu hao wakiwa wanavalishana nguo, yaani wanafungana vifungo. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa mwanafamilia wetu, na hapo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya. Na pia niseme asante.